Mtazamaji, haujambo? Leo nimeona nizungumze nawe kupitia kipindi hiki ambacho mara kadhaa ama kwa wiki angalau tunazungumza mimi na wewe mara moja ama mara mbili. Lakini ni jambo gani? Jambo lenyewe ni jambo ambalo linatuhusu sisi sote kama jamii, hasa wanaume. Wanaume tumekuwa na muda mchache sana wa kuzungumza mambo yetu, ama tumekuwa na muda mchache sana wa kuonya kizazi chetu cha watoto wa kiume. Kama mjuavyo, haki nyingi ni haki za watoto wa kike na wanawake, na hata muktadha mzima wa mambo ya haki sawa, watetezi wengi wako upande wa wanawake. Lakini nimewahi kuzungumza wakati fulani kwamba tangu ulimwengu kuumbwa, tangu mwanadamu kuumbwa, kizazi cha watoto wa kiume mara nyingi kinapigwa vita kwa namna moja ama nyingine, na wanaume hawatakiwi kuishi kwa namna moja ama nyingine, ingawa ni kama haitamkwi tu, lakini vita ni kali. Ulimwengu hauwataki wanaume, ulimwengu hauwataki watoto wa kiume. Hivi umewahi kusikiliza ama kusikia popote pale kwamba kuna madaktari ambao ni specialist au wabobezi katika masuala ya wanaume? Umewahi kusikia hospitali ama kliniki maalum kwa ajili ya wanaume? Sasa leo ninalo jambo moja. Unaweza kujiuliza kwamba ni jambo gani? Jambo lenyewe ambalo nataka kukwambia mtazamaji, ama mimi tu na wewe tuzungumze, ni jambo ambalo linaendelea katika ulimwengu wa sasa. Mauaji yanaendelea kutokea kote duniani. Baadhi ya wanaume wanauawa, baadhi ya wanaume wanajiua. Kwa nini? Leo nitasimama nawe katika jambo moja ili tuende vizuri kwa muda mfupi tu. Hebu naomba nisikilize. Vijana wengi wa kiume ama wanaume wengi walio kwenye mahusiano ama walio kwenye ndoa, tumeendelea kusikia kila mawio na machweo, kila uchwao kwamba fulani amejiua, mahala fulani mwanaume ameokotwa akiwa ameuawa. Lakini kwa nini watu wengi wanajiua? Tusimamie jambo hilo. Watu wengi wanajiua kwa sababu wanashindwa kumudu hisia za aibu. Wanaume wengi hawahimili aibu tofauti na wanawake. Ni waombe watoto wa kiume, ni waombe wanaume, jitahidini sana kuhimili aibu. Tunafahamu aibu mara nyingi inaambatana na hofu. Hofu ni kifo. Msiache familia zenu kwa sababu ya kushindwa kuhimili hofu za aibu. Msijitoe uhai wenu kwa sababu ya kushindwa kuhimili hofu za aibu. Wanawake kama wangekuwa wanashindwa kuhimili hofu za aibu zao za matendo yanayoendelea, wangekuwa wanajiua sana. Lakini wanawake wengi wanao uwezo wa kuhimili hofu na aibu, kitu ambacho kinawasaidia pia, wakipata jambo huwa anamhadithia rafiki yake, huwa anamhadithia mtu wake wa karibu, anapata auheni, yani anapumua. Wanaume, naomba kuanzia sasa anzeni kupumua. Watoto wa kiume, anzeni kupumua. Jitahidini kuhimili hofu ya aibu. Hofu ya aibu ndio inawaua wanaume wengi. Ukisikiliza, ukitazama mambo mengi yanayotokea katika mauaji ama katika kujiua wanaume, utagundua jambo moja katika hitimisho kwamba mtu huyo alikosa uvumilivu wa aibu ambayo ilimpelekea hofu, hofu ikapelekea mauti. Niwaombe tena, jitahidini wanaume kuhimili, tujitahidi wanaume kuhimili, kuzishinda hofu.
Kuzishinda aibu. Hofu ni nyingi sana, aibu ni nyingi sana, mioyo inaguswa sana, lakini tujitahidi sana katika kusimamia jambo hilo. Kila mwanaume ajitahidi kushinda hofu, ajitahidi kushinda aibu. Ushindi wa aibu na ushindi wa hofu utatupa uhai, hautatupelekea katika mauaji kama haya ambayo yanaendelea. Ni jambo baya sana katika nchi. Niwaombe tena, enyi wanaume, himilini hofu. Enyi wanaume wenzangu, himilini aibu. Hiyo aibu unayofikiri kwamba haina uwezo wa kuhimiliwa mpaka utoe aibu, unakosea. Jambo hili nalo litapita. Jambo lolote unaloona kwamba linakujia nalo litapita. Uhai ni zawadi ambayo inakujaga mara moja tu, haiji mara mbili, nayo ni zawadi kutoka kwa Mungu. Acheni kujiua wanaume, na pia wanaoua pia watu, wanaoua wanadamu si jambo jema. Acheni, acheni. Unajisikiaje kuua mwanadamu mwenzako? Unajisikiaje kumpa hofu ambayo inaenda kumtia mwanadamu mwenzako katika umauti? Mbaya, mbaya. Kuanzia sasa tuinuke na kuangaza.